Shetani siku hii au siku hizi au siku ya leo, shetani ameshafika ndani ya makanisa. Shetani ameshaingia ndani ya makanisa. Shetani anahubiri na anaongea kutoka ndani ya makanisa. Sijui wewe mpendwa, siku ya leo una nini? Una Yesu au una dini au una kanisa? Nakwambia hivi, siku ya leo na saa hii mpendwa, unaposikiliza ujumbe huu wa leo, nasema hivi, shetani ameshafika na ameshaingia ndani ya kanisa, anaongea akitoka ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa shetani. Sasa nataka kukuuliza wewe hapo ulipo, je, una Yesu au una kanisa? Wewe hapa ulipo una Yesu au una kanisa mpendwa? Una Yesu au una kanisa? Kati ya Yesu na kanisa, au kati ya Yesu na dini, au Yesu na mwanadamu mwingine, wewe una nani hapo ulipo mpendwa? Nataka ujibu swali hili. Una Yesu au una dini au una mtu? Labda wewe una papa au wewe una bishopu, askofu, au wewe una mchungaji, au wewe una nabii, au wewe una mtume fulani. Wewe una nani? Una Yesu au una mtu au dini au kanisa? Maana siku ya leo nakwambia tena, narudia tena, shetani ameshafika makanisani, amepata nafasi na anapewa cheo cha kuongoza kanisa. Shetani apapa amepata nafasi ya kuongoza kanisa mpendwa. Na sijui tunaenda wapi, sijui mpendwa tutaishia wapi. Maana ninyi watu wengi siku hizi ni wa dini sana, hawana Yesu. Watu wengi wanafia kwenye dini, wanaenda jehanamu wakiwa ndani ya dini, ndani ya dini. Sasa ni vyema wewe ujichunguze siku ya leo. Je, unaenda mbinguni au unaenda jehanamu kupitia dini yako au kanisa lako? Maana kama shetani anaongea kutoka kwenye kanisa lako, siamini kama wewe itakuwa rahisi wewe kwenda mbinguni kama usipogeuka siku ya leo, unaposikia ujumbe wa leo na kumpokea Yesu Kristo na kuanza kuwa wa Yesu na kuanza kuishi kama Yesu na kuishi ndani ya Yesu na kuishi katika nuru na kuishi maisha matakatifu, pendwa, hauwezi kuona mbingu. Bwana Yesu apewe sifa na jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe milele yote. Mtazamaji na wewe msikilizaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha kuungana nami katika siku ya leo. Pendwa, ni neema kubwa na neema kuu kabisa tumejaliwa katika siku ya leo, mimi na wewe kuwa hai. Kwa hiyo ni vema na ni jambo zuri kabisa kumtukuza Mungu na kuendelea kumkaribia Yesu katika maisha yetu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii mpendwa kukushukuru sana kwa kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Sio kwangu, maana hata kama umesha subscribe hapa, pendwa, kumbuka unachokitaka ni kusikia injili ya kweli ambayo sio iliyochakachuliwa. Unaambiwa injili ya kweli, acheni dhambi zenu, oh, tubuni dhambi zenu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Pendwa, ujumbe huu unakujia kutoka hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu, na ni sauti ya mtu aliye duniani kote na ulimwenguni kote, akisema iweni watakatifu na iweni nuru, japo giza limetanda. Oh, utumwa wa dhambi umewateka wengi na unasumbua maisha ya wengi. Pendwa, sisi tumepewa nafasi, tumepewa ujasiri, tumepewa uwezo wa kuangaza katika dunia yote, ili kwamba hata wale walioko katika giza waione nuru na waone na waupokee uzima wa milele ambao unapatikana kwa Yesu Kristo na ndani ya Yesu Kristo, na unaopatikana katika jina moja tu ambalo tumepewa mbinguni, duniani na kila sehemu, na ni jina la Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo mpendwa, ninakushukuru sana kwa kuwa wewe umekubali kuwa wa Yesu na sio mtu wa dini. Umekubali kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Maana ukiwa wa dini mpendwa, ni kifo, ni kifo. Maana inayotokea siku hizi ni ya ajabu, maana shetani ameshafika ndani ya kanisa. Wewe unajua ni kanisa gani? Pinga Kristo ameshafika ndani ya kanisa lenu, na huyo ni shetani. Shetani ni shetani, ni mtu au ni yule yeyote anayefanya kinyume na Mungu, ndiyo shetani. Inawezekana hata ni wewe mpendwa unanisikiza siku ya leo, unaweza kuwa uko ndani ya kanisa, lakini ni shetani. Kwa nini? Unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana shetani ni shetani. Kwa nini? Alifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, akataka achukue nafasi ya Mungu. Yani yeye afanye anayotaka yeye, yeye apokee sifa za kimungu. Na ndivyo vivyo ilivyo mpendwa, nikisema kwamba shetani yumo ndani ya makanisa, shetani anaongea ndani ya makanisa. Ni hizi nafasi na vyeo na utukufu ambao wanadamu wanataka wapewe na heshima ambazo anastahili yeye pekee yake Mungu aliye hai. Roboskeri arandelebosatata ropa sekitari korabasa. Pendwa, anayestahiki na anayestahili sifa na utukufu na heshima na kuabudiwa ni yeye peke aliye hai. Lakini wanadamu siku za leo wanaviabudu, wanavisujudu vile ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu. Kila mwanadamu anasema, wanadamu wanaona kwamba hao ni zaidi ya Mungu kwa sababu hawamuoni Yesu. Na ndio maana nakwambia mpendwa, siku ya leo nakuletea ujumbe neno wa Mungu nakwambia hivi, ujumbe unaosema kwamba mpendwa, unaosema kwamba shetani ndani ya kanisa, kama una jamaa na ndugu zako watoe haraka sana, watoe mara moja. Shetani yuko ndani ya dini. Wewe utajua ni dini gani ambayo ni ya kwako. Unaweza kuwa ni Mkatoliki, ukaweza kuwa Mpresbyterian, unaweza kuwa ni Mpentekoste, unaweza kuwa ni Mashahidi wa Yehova, unaweza kuwa ni Lutheran, unaweza kuwa ni Moravian, unaweza kuwa ni Anglican, unaweza kuwa ni dini lolote mpendwa. Lakini nasema dini nyingi na makanisa mengi sasa hivi amekaa shetani. Shetani anaongoza na amepewa nafasi ya juu. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu yeyote anayeleta mambo ambayo ni tofauti au ni kinyume na neno la Mungu, huyu ni shetani. Maana shetani anachotaka wewe usiweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Pendwa, urithi ambao wote tumeandaliwa sio mali na pesa za hapa duniani unazoziona. Haya ni mabaragashia wametengeneza wanadamu, hizi ni takataka wametengeneza wanadamu, na ndio maana mnateseka, mnahangaika, mnachoshwa vibaya kwa sababu ya haya wametengeneza wanadamu. Ya kwa Mungu hayatuchoshi, maana sisi ni wana na watoto wa ufalme. Mpendwa, watoto anakujua, anakutambua hapo ulipo. Sasa nakwambia kwamba yeyote anayefanya, anayetenda Excuse me, anayefanya kinyume na mapenzi ya Mungu na agizo la Mungu aliye hai, huyu mpendwa ni shetani. Haijalishi umempa cheo gani. Na ndio maana ujumbe wa leo unakuambia wazi kwamba shetani ndani ya kanisa au ndani ya dini, kama una jamaa na ndugu zako, watoe haraka mpendwa, haraka ndugu mpendwa na wewe msikilizaji, nataka nikwambie wazi kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Wengi wenu siku hizi yani mnasumbukia dunia sana, mnahangaikia na mnafanya kila kitu na kila jambo kuyapata ya ulimwengu. Utaona watu anaenda jimu, anafanya mazoezi ya kukimbia, acheze mpira, afanyeje, anajishughulisha ili kwamba aimarishe mwili wake. Wengine anakuambia angalia mashepu nilionayo, ona mimi ninavyoonekana. Yani ajipodoe makeups, aweke wigi la mchina, oh, nini, lipsticks, eyebrow, whatever. Haya mambo yote mnahangaikia, mnatunza hili la nje, lakini cha kusikitisha, wewe uliye halisia ambaye ni nafsi au roho, umeshaoza, umekufa, unanuka ndani. Maana mnatumia muda mwingi jinsi ujifunze jinsi ya kuhifadhi, ya kuweka akiba, jinsi ya kufanya, ya kuinvest, jinsi ya kuanzisha miradi fulani, jinsi ya kufanya. Muna haya yote tunakimbilia. Ukasome mambo ya haya yote ni ya kimwili, ya nje, ya nje. Roho hahusiki na mambo haya, na roho hafaidiki kwa namna yoyote unapofanya hayo yote ya nje. Maana roho ambaye ni wewe au nafsi anahitaji chakula cha pekee, na chakula hicho ni neno la Mungu peke yake. Neno la Mungu sio utajiri na mali na pesa mnazokimbilia wapendwa. Haya ni mambo ya kidunia, hayahusiki wala hayahusiani na hali yako au ukuaji wa kiroho. Ukiona wewe unanena kwa lugha kwa sababu umepata milioni 1, wewe ujue haujaokoka mpendwa. Maana watu siku za leo wako tayari kuja kutoa shukrani. Oh, nimezaa mtoto. Oh, namshukuru Mungu aniongoza. Oh, yule mtoto angekufa asingekuja akashukuru, angekuwa ni wa kuhuzunika, wa kuonyesha hali ya kusononeka, hali ya kukata tamaa, mambo kama haya. Maana wanadamu tunahubiriwa au walokole tunahubiriwa na tunafundishwa kwamba kwa Mungu tukubali mema, tuna mazuri, kwamba mabaya hayawezi kutufikia. Na ndio maana mnapotoshwa na shetani. Sasa ameshaingia, amefika ndani ya kanisa, amefika mpendwa, kwa sababu ameona haya ya mwili mnataka sana, ni tamaa mlizo nazo. Akaona kwamba hawa ni very cheap na very easy kuwafikia. Sasa hivi shetani, sasa hivi au siku hizi shetani yani anao uwezo mwingi wa kuingia kwenye maisha ya watu wengi, hata wale ambao wanajiita ni Wakristo, ambao mimi naona ni Wakristo wapagani. Maana shetani atawezaje kuingia kwenye maisha yako? Hata hajaenda kuomba ruhusa kwa Mungu, yani anakuja anatembea hivi. Maana kwanza nilikuwa nazurua huko mitaani, anakutana na wewe, hajaenda hata kumuuliza Mungu, unaweza kuniruhusu nikaenda kwa yule? Hapana, anazurua, mnakutana tayari, naingia. Ndio pale unaona unataka kuzini, ufanya uzinzi, unatamani ubadilike uwe shoga na uende kanisa lako wakubariki. Na sasa hivi wameshasema tutakubariki ukiwa shoga, walawiti, tunawabariki wote, pokea baraka zenu. Pendwa, Tuende kusoma neno la Mungu tujue ni kwa nini nimeleta ujumbe wa leo unaosema kwamba shetani ndani ya kanisa. Kama una jamaa na ndugu zako, watoe haraka sana siku ya leo. Toa ndugu zako, watoto wako, toa kwenye dini au ndani ya kanisa. Makanisa ya hivi tunawabariki same sex marriage, mwanaume anayeoa mwanaume mwingine tunawabariki, mwanamke anayeoa mwanamke mwingine tunawabariki. Pendwa, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19. 19 tutaanza mstari wa kwanza tuishie kama mstari wa 14 huko. Neno la Mungu linasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni, na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani kwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyo na chachu, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana na kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua, au tufanye uzinzi au tujamiane nao ndo tupate kuwajua. 6 akasema Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, mwanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Amina mpendwa, hii ni habari ya Sodoma na Gomora, habari ya watu wa Sodoma na Gomora ambao walikuwa wanaishi maisha kama haya ambayo tunaona yanapokea baraka ndani ya kanisa lako, dini lako. Na ndio maana nimekwambia ujumbe wa leo umesema kwamba shetani ndani ya kanisa au ndani ya dini, kama una jamaa na ndugu zako watoe haraka, toa haraka ndugu zako mpendwa. Hawa watu wa Sodoma na Gomora walikuwa ni watu ambao ni magays na malesbians, mashoga wafe. Hawa wote walikuwa wanafanya mambo ya ajabu na mambo ya kutisha. Walawiti, mashoga wanafanya yote hayo ambayo siku za leo tunaambiwa na imetangazwa na amri imetolewa ndani ya dini lenu na kanisa lenu. Ninyi ambao bado mnashikilia dini, Yesu mnamkataa, lakini mmeshikilia dini, mmeshikilia kanisa. Kanisa hili ndio kanisa mama. Kanisa mama la nani? Mimi sijazaliwa kutoka dini lenu la Roman Catholic. Nimezaliwa toka kwa Yesu Kristo aliyenifia msalabani. Sasa ninyi ambao ni wajinga wa kiroho, Roman Catholic ndio mama wa makanisa yote. Mama, makanisa hayana Yesu. Na ndio maana kwambia mpendwa, katika dunia hii, katika ulimwengu huu, hakuna chochote, hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaruhusiwa kuchukua nafasi ya Yesu au nafasi ya Roho Mtakatifu au nafasi ya Mungu aliye hai katika maisha yako wewe mwanadamu. Na ndio maana unatakiwa kuenenda na kutenda kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza, kadri rokisata balikora ya rabasa unavyoongozwa na Roho wa Mungu mpendwa, na sio mwanadamu. Wanadamu wakikuongoza watakwambia uwe shoga, uolewe mwanaume, watakubariki. Na ndio hayo yanatokea siku za leo. Pendwa, angalia kitu ambacho kilipelekea angamizo la Sodoma na Gomora, ndicho kitu sasa hivi kinabarikiwa katika kanisa la Roman Katoliki mpendwa. Na ninyi mniambie walioko katika madini na makanisa na madhehebu, mniambie wewe, kishaona mambo kama haya unajua ni nini? Kwamba dini ni kifo mpendwa. Sio kwamba waliona dini wote wana Yesu au wanaenda mbinguni mpendwa. Hapana. Yeyote aliye na dini bila kuwa na Yesu Kristo, na ukiwa na Yesu Kristo, unapoona mambo kama haya, mtu anatoa matamko kama haya au amri za namna hii, lazima useme hapa sio nyumbani kwa Baba, hapa sio nyumbani mwa Mungu, ni kwa shetani. Na ndio maana nakwambia shetani ndani ya kanisa lazima useme hivyo. Lakini ukiendelea kukaa, oh, mimi nina Yesu, anikae hapa tu niendelee. Wewe, Yesu hapatikani hapo ulipo. Unapoendelea kung'ang'ania dini letu ndio la mwanzo, kanisa letu linajua siku ya saba, kanisa letu, na aliye Bwana wa Sabato hamtaki, hamjui. Mtakosaje kuwabariki mashoga na marawiti? Mtakosaje mpendwa? Hawa hawa wanadamu ambao mumewapa vyeo, madaraka na mamlaka ya juu sana, Wanaoonekana kwamba wana hekima nyingi ndio wanaleta haya mambo, na ninyi mnakubali, mnasema ndiyo baba, ndiyo Papa Francis, tunakubali na hii ni haki na wapewe. Maana siku hizi wanadamu wanabuni, hawatendi tu maovu, wanabuni hata njia na namna na kanuni za kutenda maovu ili kwamba yakubaliwe na wengi na wote. Na ndio maana wanakuja tunazita soft language, yani lugha ambayo ni laini sana, ukisikia unaona hakuna dhambi ndani yake, na unasema kwa sababu amesema yule ambaye yuko juu yetu. Nasema hivi, narudia, hakuna mwanadamu, hakuna kitu chochote na hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa kuchukua nafasi ya Yesu Kristo katika maisha yako wewe. Hakuna yeyote mwanadamu au amesoma theologian, amesoma kweli mambo ya theolojia mpaka akapata PhD, akabomoa mpaka akakosa cheti cha kumpa, akampa vyote vya vyeti vya watu wote duniani, bado hajachukua nafasi na haruhusiwi kamwe, haruhusiwi kuchukua nafasi ya Roho Mtakatifu, nafasi ya Yesu Kristo na nafasi ya Mungu Baba aliye hai ndani ya maisha yako. Kwa lugha nyingine, anayesema kinyume na maandiko matakatifu haya hakubariki, hata wamesoma na anaonekana na hekima kiasi gani, hakubariki. Sasa watu hao Sodoma na Gomora, mpendwa, ambacho ni jambo tunaloliona lilimghadhabisha Mungu, na ghadhabu na hasira ya Mungu ikawaka juu ya watu hao, ikawaka juu ya watu hao. Sio kwamba wao hawakuwa bora zaidi ya wewe au ya kanisa lenu na dini lenu ambalo linakubali mambo ya ushoga, kwamba watu mwanaume anapooa na mwanaume mwingine. My goodness, mwanaume aolewe kwa mwanaume mwingine apokee na baraka. Shetani anaongea ndani ya kanisa, anatoka ndani ya dini na ndani ya kanisa, anaonekana wazi, na bado watu wanasema Bwana asifiwe, amehari. We unasema Bwana gani ndani ya kanisa hilo? Imbeni nyimbo, tukuzeni, sifuni. Watu wengi siku hizi leo mnaabudu mashetani, mnaabudu kishetani hata bila ya kujua. Maana unaona wewe na unasoma na unasikia tamko la mtu kusema mashoga, mwanaume aliyeoa mwanaume mwingine apokee baraka ndani ya kanisa. Unasema kwamba hiyo ni nyumba ya Bwana, kwamba kanisa lenu au dini lenu ni la Mungu, ni la kimungu, ni la miungu hilo. Kwa lugha nyingine, mwanadamu ametaka, anapingana na Mungu, anataka achukue nafasi ya Mungu. Mungu anasema hii ni laana, ni dhambi mbaya sana. Unaona, ushoga ni dhambi ya uasi, ndio inasema. Yaani mpendwa, unafanya kile ambacho Mungu hataki hata ukisikia wala kukiona. Ndio mnaruhusu. Watu wanasema oh, ni makasisi asijui ni manani, ndio waliafiki. Halafu akaruhusu Mungu, akaruhusu Papa Francis akaadhimia. Wewe mtoto wewe, kanisa la Roman Catholic, anayefanya uamuzi wa mwisho ni yule ambaye yuko juu ya kanisa, na sio padri, sio maaskofu, sio manani. Hapana mpendwa. Na ndio maana ile tamko likitolewa halisemi walijajiliwa nani, anasema ndo ametoa tamko hilo. Sasa na wewe umekaa pale unasema ah, kweli tule sakramenti, masakramenti tufanyeje? Haya yote watu mnaenda kuzimu mkiwa ndani ya dhehebu na dini. Sasa watu hawa Sodoma na Gomora, mpendwa, Walikuwa katika mambo ya ushoga uliopitiliza. Neno la Mungu linatuambia wazi, watoto na wakubwa. Na nikwambia kwamba wakati huo na kipindi hicho, naamini kabisa kwamba forget about mambo ya marriage, ndoa ya mke na mume havikuwepo. Maana angalia, malaika wametumwa na Mungu wakaiangamiza Sodoma na Gomora. Wanafika malangoni pa Sodoma na Gomora, wanamkuta Lutu ameketi mahali pale, anawaona, anaenda, anaanguka kifudifudi, anawaambia hey, maana alikuwa anajua tabia na hali ya Sodoma ilivyo. Alikuwa anajua hawa watu wanaumizwa, watatendea vibaya sana kuliko vile wanafikiria. Lakini mimi naamini alikuwa ni mtu wa Mungu, maana alijua alivyoenda, akainama akawasihi. Najua alijua kwamba hawa watu, maana walikuwa ni watu wenye nguvu, wanaume ambao walikuwa ni wawili, malaika wawili, anaonekana ni wazuri sana, wanaonekana tofauti kabisa na wanadamu wengine. Sasa akasema kwa mwonekano wao hawa watalautiwa, hawa watakuja wabakwe na wanaume wenzao. Ushoga huo umejaa Sodoma na Gomora. Sasa kwa kuwa alikuwa ni mtu wa Mungu, akasema naombeni muje kwangu wapendwa, maana anasema walifika masaa ya jioni, akasema nawasihi wapendwa, msilale nje, naomba muje kwangu. Wanasema hapana, tutalala pawazi hapa nje, hapa hapa. Akasema hapana, naombeni, naombeni. Basi wakakubali, wakaenda kwake. Wanaandaliwa chakula, wanapewa maji, wanaandaliwa chakula, wanakula. Wao labda wameomba, wamemaliza, wanataka waende kulala. Kumbe wanaume wa Sodoma na Gomora waliwaona, na taarifa zikapelekwa Sodoma yote ile. Maana nasema kila pande walijua. Hebu fikiria, wanaume wawili hawa walikuwa wamejiliwa au walikuwa mji mzima au sehemu nzima ya Sodoma. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba walitoka kila sehemu na kila kona ya Sodoma, wakaja wakazingira nyumba ile. Kama wewe unafikiria kwamba ushoga ni kitu kidogo sana, wanakuja, maana wao kwa wao walishafanyana mpaka wakachoka. Walikuwa wanasubiria mtu ambaye ni mgeni pale, na inaonekana hata Lutu mwenyewe alikuwa sio mwenyeji wa vile pale. Wamekuja wamezingira. Sasa wanataka walale, wanasikia wewe fungua hapa, Lutu njoo, Lutu toka nje bwana, pita huku, njoo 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 njoo, unahitajika hapa. Anafungua mlango, anatoka nje, anafunga mlango nyuma yake. Wanamwambia wewe unafunga vya nini? Tunataka hao wageni ambao tumeona wanaingia kwenye hii nyumba watoke hapa, tuzini nao. Kumbuka ni wanaume na watu. Sasa cha kusikitisha mpendwa, waliokuwa wamezingira nyumba ile au mji ule ambapo Rutu alikuwa anaishi. Rutu anasema, neno la Mungu limesema kwamba walikuwa ni wanaume, wazee kwa wadogo, wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo wa umri wote sasa wamejia watu hawa wawili. Mpendwa, fikiria tendo hili lilivyo ovu kori ya rabasi. Pendwa, anasema walitoka wakaitana toka kila kona, wakaja. Labda ni hapa Toronto, walikuwa wanatoka kila kona, wanatoka Oakville, watoke Markham, watoke Oshawa, watoke Vaughan, watoke Mississauga, Brampton, watoke kokote, wanakuja wanazingira ile nyumba. Wangekuja na gari zao. Kwa hiyo wanamwambia tunawataka, na ni watu hao wawili, watu kutoka kila sehemu ya mji na kona ya mji wamekuja ili kwamba wafanye uzinzi na hao wanaume wawili tu. Na inasemekana walikuwa wakubwa na wadogo. Kwa hiyo unaona hata watoto wadogo tayari walikuwa wameshafundishwa kwamba kuoa ni kutafuta mwanaume mwenzako. Hey, na haya mambo ndio tunayaona kwenye mataifa ya nchi za magharibi. Magharibi Canada, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, wapi wapi. Urusi yenyewe imepiga marufuku ikasema ukionekana mashoga tunakung'oa. Roho ya kishetani hiyo mpendwa. Lakini nchi za magharibi hata watoto wadogo unakuta sherehe ya mashoga, mtu anaenda na watoto wake wanapeperusha bendera, mtoto mdogo miaka 2 akana bendera hivi kanapeperusha, anakambia hii ni gay lesbians. Kweli sasa mbegu gani inayopandikizwa? Pendwa, hatuko mbali ya kuwa kama Sodoma na Gomora, huenda tumeshapitiliza hata kupita. Sasa wanamwambia watoe nje, watoe. Sasa mtumishi wa Mungu anasema, Mungu wangu, watu hawa nimewapa hifadhi mwenyewe, wako chini ya ulinzi wangu, mimi ndio nimewapokea. Najua alikuwa anawaza hivi kweli, si bora ningewaacha wakaenda kule, lakini akasema lazima nifanye lolote. Akasema nitafanya lolote, anawaza moyoni mwake. Akawaangalia wale wanaume, ana mabinti wazuri wawili, akasema na anataka afanye kitu cha ajabu, kitu ambacho ni hatarishi sana. Maana kumbuka, wamekuja wanaume kutoka kila kona ya mji ule, wamezunguka nyumba ile. Ndio maandiko yanasema, sio mimi nasema. Wamefika pale, wanawataka hao malaika ambao wameingia ndani ya ile nyumba. Sasa akasema nitafanyaje? Wanataka malaika wawili. Akasema nina binti zangu hawa wawili, na hao binti kumbuke kwamba walikuwa tayari wana wachumba, lakini akasahau vya wachumba wao. Akasema wapendwa, hawa watu msiwafanyie jambo baya, mabaya namna hiyo, naombeni nitoe binti zangu hawa wawili, hawajawahi kumjua mtu mwanaume. Kwa lugha nyingine, sio kama ninyi mabinti ambao unafika miaka 5, miaka 15 umeshalala na wanaume 50. Anasema binti zake walikuwa wakubwa, anasema lakini hawajamjua mtu mwanaume. Kwa hiyo mimi nakubali nitoe hawa niwakabidhi ninyi, yani nitawapa, fanyeni lolote, hata iwe kinyume cha maumbile iwe nini. Anasema fanyeni vyovyote mkiwa, lakini naombeni watu hawa msiwafanyie chochote. Utajua kwamba huyu alikuwa amejua kwamba hawa wanaume sio watu wa kawaida. Roho wa Mungu atakuwa alimuonyesha kwamba hawa ni malaika, sio watu wa kawaida. Maana hebu fikiria kama ni wewe ni baba, una binti zako unawapenda, na sasa wanaume kutoka mji wako wote sehemu mnapoishi wamekuja wakazingira nyumba yako, wanataka wageni walioko, halafu sema nitawapa mabinti. Wewe si wanakufa ndani ya sekunde. Lakini yeye hakuangalia hivyo, akasema bora binti zangu wafe, lakini hawa watu wasalimike. Lakini walimwambia wewe ondoka huko, yani wewe mgeni mgeni hapa unakuja sasa unataka kutuamurisha utuonyeshe, yani uwe hakimu ndio unaamua wewe tufanye hivi na hivi. Sema ondoka. Wanasukumana, wanataka waende kubomoa mlango. Ndipo malaika wale wakamchukua na mikono kwa mikono yule Rutu, wakamuingiza ndani, wakafunga mlango na wakawapiga wale watu na pofu wasione mlango. Mungu ni wa ajabu mpendwa. Watu wote mji mzima, wanaume, watoto kwa wakubwa, hawakuona mlango, wanatafuta mpaka wanachoka, pofu. Sasa ndo anaambiwa Rutu, je, una jamaa na ndugu zako ndani ya hapa? Maana labda ndio pale wanamfichulia sasa kwamba sisi ni nani, kwamba tumekuja, tumetumwa. Bwana amesikia maovu haya yamekuwa mazito mpaka yamefika, kilio chao kimefika hadi mbinguni kwa Mungu ametutuma tuangamize, tuharibu hii sehemu. Kwa hiyo hata waliotumwa waje kuangamiza ile sehemu, wale watu walikuwa mashoga wa viwango vya degree, vya PhD degree, wanataka wazini na wao kwanza kabla hawajaangamiza. Na ndio maana walikuwa wamekuja, labda kila mtu aseme kabla hawajatuangamiza hata tuzini nao kwanza, tuwafanyie uzinzi. Sodoma na Gomora, na hilo ndio linabarikiwa ndani ya dhehebu lako, dini lako, kanisa lako. Pendwa, wao niambie mna Mungu. Wao useme, oh Mungu yupo.
Mungu gani? Mungu gani aliye katika dini yenu? Wanasema hawa, yes, tuwafanyie mambo kama haya. Ameingia ndani, wanamwambia sasa, bwana, kama una ndugu na jamaa, chukua, ondoka, lazima utoke haraka haraka, kawachukue. Kwa hiyo Lutu hakufikiria watu wengine, alikuwa anawapenda wakwe zake, akakimbia wakwe zake watarajiwa, anakimbia kwao, anawaambia wapendwa, tutoke, kimenuka hapa. Mungu ameshakasirika, ghadhabu ya Mungu iko juu ya Sodoma, anaenda kupateketeza, anaenda kuharibu sehemu hii. Unajua watu, kinachotuua inafikia mazingira na maisha fulani, tunaona kwamba ni mazuri, hatuwezi kutoka. Hata mtu akwambia wewe, yani hii ni hatarishi, utaona kwamba ni mjinga. Ni kama hivi ninavyohubiri leo, utaona kama wewe unaongea nini, wewe hata hujui unachokisema. Sawa mpendwa, lakini nakwambia sio mimi ninayesema mpendwa, anayeongea na wewe ni Roho wa Mungu, ni Mungu mwenyewe anataka akuonyeshe uovu. Wewe nenda mwambie mtu wa dini hili ambayo nabariki ushoga, mwambie ninyi mmepotea, atakwambia nyinyi hamjaelewa. Sasa hawa wakwe zake watarajiwa na Lutu anawaambia wewe, hapa panaharibiwa si muda mrefu, sio chini ya siku chini ya masaa panaharibiwa. Mungu anapaunguza na moto. Wanamwangalia wanasema, wewe mzee naye bwana, baba mkwe wetu mtarajiwa na yeye amechanganyikiwa kweli. Anasema wewe mzee, nenda huko. Wanaona kama yeye anafanya mizaha. Baba yako mkwe afanye mizaha na wewe, afanye mizaha na wewe, amekwambia na amesema. Wakaona kama ni mzaha mzaha na uzembe uzembe tu, akili za kufikiria mazuri yaliyoko katika Sodoma na Gomora. Sasa mimi huwa najiuliza sasa, na hao vijana walikuwa namna gani ambao walikuwa bado wana hali ya utu wa kwenda kutafuta mke, mwanamke wasio mwanamume mwenzao, lakini sasa wanashindwa kuelewa kwamba angamizo linakuja juu ya Sodoma na Gomora, na ameambiwa na mtu ambaye ni mtu mkubwa mcha Mungu. Hapo sijui walikuwa namna gani, lakini utaona kwamba na wao tayari ile roho ilikuwa imeshafanyaje, imeshakamata. Maana kwa lugha nyingine, wewe unaweza kuwa kanisani unaona kama umesimama vizuri, lakini mambo haya yanapotokea, kwa mfano watu wanabariki mashoga, mwanaume naye wewe mwanaume mwingine apokee baraka, wewe unaambiwa wewe toka, toka, toka wewe, hapo sio pa Mungu. Unaona kama ni mizaha mizaha, wewe yule amesoma theolojia ndio anaonekana au ni mmoja au ni mwanatheolojia wa kwanza duniani, na ndio maana ni Papa Francis. Hata anachokifanya kinakubalika kwa Mungu. Pendwa, ni katika hali hii hii, na wao wakapuzia puzia, na huku amepewa masaa aondoke. Na ukiendelea kusoma sura hii pendwa, tumeshia mstari wa 14. Ukiendelea kusoma utaona kwamba Lutu na yeye ilimshinda sasa, akaona zubazuba, mara fikirie nini, mara sio anatangatanga. Ikabidi malaika wana muda wao, wamepewa muda, wakaona jamaa bado anatangatanga, wakamchukua yeye na binti zake na mke wake, wakaambia, akawatoa nje ya mji, akasema nendeni huko, maana muda umekaribia. Na akaambia msigeuke nyuma, nendeni mnakwenda, asigeuke nyuma. Lakini watu wengine bado wana ile roho ya kugeuka nyuma. Wameokoka lakini wanageuka nyuma mara kwa mara, mara kwa mara, mpendwa. Sasa roho hii utaona mpendwa, ni ya ajabu sana ikishaingizwa ndani ya kanisa, kumaanisha kwamba kwa muda sio mrefu kanisa lote litajaa hiyo roho, maana watu wataihararisha, wataona kwamba yani ni halali, sio haramu, sio haramu mpendwa. Sasa wewe hapo ulipo, je, una Yesu? Nakuuliza wewe hapo ulipo, una Yesu au una dini?
Una Yesu au una dini mpendwa? Una Yesu au una mwanadamu? Unamtaka Yesu, unamwamini Yesu au unamwamini mwanadamu wenzako? Mwanadamu wenzako unaona kwa kuwa yeye ni mtu mkubwa, ana vyeo na watu ni wajinga, walokole wa kipindi hiki, yani wanaanza kudefend mtu mtenda dhambi. Dhambi hawaiti kuwa dhambi, wanaona kwamba hapana, sio hivyo. We wajinga, wapagani mnapindukia, wapagani wa udini ndio ninyi, mnakuwa wapagani wa udini kwa kwenye dini, lakini wewe ni mpagani zaidi hata shetani. Unajua kuna watu hapa duniani ni wapagani hata kuliko shetani mwenyewe. Maana shetani anakuangalia anasema, yaani wewe unaona kwamba kubariki ushoga sio dhambi, ni kwa sababu umeshampita hata shetani kwa viwango vya kuwa mpagani wewe. Kwa hiyo Sodoma na Gomora ile inakuja kuangamizwa. Wanaokuja kuangamizwa wanataka watendewe mabaya. Pendwa, akatoa watoto wake wa kike wawili, lakini wale watu wanaume hawana hamu ya kutafuta, ya kutaka mwanamke, wanataka wanaume kwa wanaume. Hakuna vya ndoa, hakuna vya nini, tuishi pamoja, mume kwa mume, tuendelee na maisha. Na ndio hayo yanatokea ndani ya dini yenu. Shetani ndani ya kanisa, shetani ndani ya kanisa. Ondokeni, kimbieni wapendwa, ondokeni. Mpendwa, tusome tena neno la Mungu hapa kabla hatujamaliza ujumbe wa leo, maana tuone wanadamu mjue mpendwa, lakini nimetaka kwanza nikuonyeshe shetani yumo kanisani kwa namna gani. Maana watu bado mnakuwa wajinga wajinga tu, mnaona kama oh, ni kawaida, mambo yanakuja hivi hivi, wataongezea mengine, wataendelea mengine, wataongeza. Na ndio maana nawaambia watu, tokeni kwenye udini, tokeni katika udini, njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu, ninyi mliolemewa na mizigo ya dhambi, ninyi ambao mmekuwa watumwa wa fikra za kimungu, ambao akili zenu za kimungu zimetekwa na mwovu shetani. Maana hao wanadamu mnaowategemea, mnaowaamini sana, ndio wanawaletea hasara kwenye maisha yenu, wanawapeleka jehanamu na sio mbinguni kwa Baba. Pendwa, tusome katika kitabu cha Warumi au waraka wa Paulo kwa Warumi sura ile ya kwanza, tunaanza mstari wa 18 tutaishia mstari wa 32. Maandiko yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Wanadamu wote waipingayo kweli, anasema wanaipinga kweli kweli kwa uovu. Akasema ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni. Naendelea 19. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. 23. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiwe na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna, wa kila namna uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao watendayo. Pendwa, haya ni maandiko matakatifu. Neno la Mungu linatuambia kwamba ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa toka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa uovu. Kwa hiyo mtu anapokwambia tunabariki ndoa ya jinsia moja, anapinga kweli, anapinga kweli, anapinga kweli, anakataa kweli. Pendwa, na anafanya hivyo kwa uovu. Maana haya ya kubariki ndoa ya jinsia moja ni uovu uliopitiliza mbele za Mungu. Lakini atuambie kwamba ghadhabu ya Mungu, kwa hiyo haijalishi ni nani, huyo ni Papa Francis, huyo ni bishop wenu, huyo ni mchungaji wenu, yeyote anaye pinga kweli kwa uovu au kwa ovu, anajua ghadhabu ya Mungu iko juu yake. Pendwa, watu hawa sio kwamba hawajui kuhusu Mungu. Neno la Mungu linatuambia wazi hapa kwamba wanajua. Anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa hiyo watu hawa wanajua kuhusu Mungu, wamesoma kuhusu Mungu, wamefundishwa kuhusu Mungu, lakini anasema kwamba mioyo yao ya ujinga ikatiwa giza, giza. Na ndio maana wanaruhusu mambo ya namna hii, wanakubali kwamba mambo hayo yabarikiwe, sio uchafu mbele za Mungu. Lakini Mungu akatuambia wazi Japo hata wanamjua, hawamshukuru wala hawamtukuzi kama Mungu, kama Mungu. Wala hawataki kufahamu na kuelewa kwamba huyu Mungu ndiye anastahili kuabudiwa na kutukuzwa na kuhimidiwa siku zote. Haya yote hawakubali mpendwa, na ndio maana ninyi mmeanza kuwasikiliza wanadamu hao ambao na vyeo juu yenu, wanatenda wanasema ya kwao, na ninyi mnakubali, mnakubaliana na wao, mnakubaliana na wao, mnasema hao ni nani? Yeye ndo mtakatifu, ndo mtakatifu. Mtakatifu wa wapi? Mtakatifu habariki ushoga. Mtakatifu habariki ndoa ya jinsia moja. Mpendwa, anakemea uasi huo, na anajua aliye mtakatifu atajua yeyote aliye katika ndoa ya jinsia moja, anajua kwamba huu ni ushetani uliopitiliza, ushetani uliopitiliza. Mpendwa, hakuna mambo ya wokovu hapo, hakuna wokovu. Na dini na makanisa namna haya namna hii hayana wokovu. Na ndio maana siku ya leo nakwambia, kama una jamaa yako na ndugu yako, watoe haraka sana, na wewe mwenyewe utoke, maana watu sio kwamba hawajui ya Mungu, wanajua ya Mungu vizuri sana, hata zaidi ya wewe, lakini roho zao za ujinga zimetiwa giza na wanataka kutenda mambo ya giza. Maana anasema wakijinenea kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mwanadamu aliye na uharibifu. Na ninyi ni kama ninyi ambao mnaona mambo kama hayo, halafu mnakubaliana na watu kama hao, viongozi wenu wa dini hizo zenu, makanisa yenu, kwamba oh, ni kweli, ni halali, oh, sisi bado tuko kanisani, kwa hiyo kanisa halijabadilika. Maana nimekwambia wanavumbua njia, wanabuni njia za kuyaingiza maovu haya ndani ya kanisa. Wanakwambia sakramenti haijavurugwa, ambayo ni ya watu wanaoana mke na mume ambao ni wa jinsia tofauti. Wanakwambia hizi hazijaharibika. Sasa hiki kiwemo na hiki viwemo, vyote vinakubaliki. Yesu umechanganyikiwa. Maana ndio ile kanisa ambalo si moto si baridi. Yani haya ndio makanisa, ndio kanisa tulionalo leo, sio moto sio baridi. Sasa wewe anasema atakutapika. Kwa hiyo na wewe kama uko ndani ya makanisa namna hii, atawatapika, atawatapika wote, wote mwikose mbingu. Na wewe una nafasi siku ya leo, na ndio maana ujumbe wa leo umekuja kwako. Maana hao watu mnaona au wanajua, wanaonekana kwamba ni wenye hekima sana katika dunia yote, wanajulikana katika mataifa yote ya dunia kwamba wao ndio wamesimamia makanisa yote ya Ukristo, lakini huo sio Ukristo wa kweli. Maana Ukristo ni wa mtu binafsi. Ukristo mpendwa, kuwa Mkristo sio kwamba ni kitu cha ujumla, ni wewe na maisha yako unavyoishi. Maana yule anaweza kusema ni Mkristo, anabariki ndoa ya jinsia moja, huyu ni shetani, ni shetani mpendwa, huyu sio Mkristo, ni shetani. Kwa hiyo Ukristo mpendwa sio dini. Ukristo ni kuwa na Yesu wewe binafsi, na Ukristo ni wa mtu kibinafsi, wewe peke yako ndio Ukristo, sio mchungaji wako, sio uende na mimi. Maana mimi naweza kuwa nimeokoka, mke wangu anatenda dhambi, au mimi Nahubiri hata kuhubiri, lakini unakuta niko kwenye uzinzi. Maana wapo wachungaji wa namna hiyo, wapo maaskofu wa namna hiyo, wapo mitume wa namna hiyo, wapo manabii wa namna hiyo. Wanadhani kwamba hawaonekani. Unajua, wanakuwa na maofisi yao ya siri. Anakwambia uje ofisini, nitakuombea ndani ya ofisi, nikute ofisini. Nakwambia haya maombi ya watu wawili ni maombi gani? Ndio anaweza kumwambia huyo nabii, Mungu amenionyesha na mwanamke anataka mimba, amesema wewe ili uzae lazima nilale na wewe. Amesema hivyo, Mungu amenionyesha, na ukifanya hivyo utazaa mtoto muda sio mrefu. Hey, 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 my goodness. Shetani huyo na huyo amehangaika, yuko anapitia mateso na majaribu ya kuto kuzaa. Wifi zake, mama mkwe, baba mkwe, shemeji zake wote wanamsema. Sasa anasema kipi bora? Analinganisha mateso anayopitia na hii inafanya mara moja tu, basi tufanye. Kwa hiyo wapo watu wa hivyo, na ndio maana kwambia Ukristo ni wa mtu binafsi, maana ni wewe kati ya wewe na Yesu. Haya ya dini mnayopigania, hakuna mbingu, hakuna Yesu humo, hakuna Yesu. Maana hao watu wanajua Mungu vizuri sana, lakini maandiko hawana roho wa Mungu. Maandiko hawayaelewi katika hali ya kiroho, wanayaelewa katika hali ya ubinadamu. Na watu wengi ndivyo ilivyo siku za leo. Mtu anataka chume mali tu, ahubirie sadaka tu, na dhambi wasikemee. Na ndio maana tunaona dhambi zinaendelea kujaa na kutapakaa na kuzagaa kila sehemu za kila aina. Mpaka sasa kanisa lenu linaanza kubariki ndoa ya jinsia moja, na mnasema nyewe mnaenda mbinguni. Ndoa ya jinsia moja imebarikiwa. Oaneni wanaume, mmebarikiwa. Oaneni wanawake, baraka zipo. Sakramenti za wale watu wa jinsia mbili, mke na mume, bado hazijaharibika. Hao wale hawawezi kuzipokea. Wewe hawezi kuchanganya, hawezi kuchanganya maji na mafuta, hawezi. Dhambi ni dhambi, mpendwa. Ile ni ya Sodoma na Gomora tulivyoona watu hao. Kwa hiyo hata Sodoma na Gomora walifika kwenye viwango labda ya kuishi maisha mazuri, wana majumba mazuri, magari mazuri, wanawake wazuri. Ikaingia na roho pepo ya kuzimu ikatawala katika Sodoma na Gomora. Na sasa roho hiyo imeingia katika nchi za kimagharibi, na sasa wanataka wasambaze dunia nzima kupitia dini, kupitia dini mpendwa. Maana kama dini ambalo inaaminika kuwa na wafuasi wengi duniani linabariki ndoa ya jinsia moja, inamaanisha nini? Hili dini lipo katika sehemu zote duniani, karibia nchi zote, karibia nchi zote. Sijui kama kuna nchi ambayo hatuwezi kukuta dini ya Roman Catholic. Sasa uniambie, ushoga haujaenezwa nchi dunia yote? Ushoga wasambaa dunia yote, ushoga wakubalika dunia yote, hata kuanzia makanisani mpendwa. Hayo yote wanafanya hao ambao mwapa mamlaka na vyeo vya juu, yanawaletea mauti, mauti. Maana wamekataa. Ndio neno la Mungu linasema hapa, maana anasema yani wamekataa kumwabudu na kumtukuza na kumtambua Mungu, wakakimbilia vitu. Na ndio maana makanisa mengi unakuta visanamu sanamu sijui vya Yesu, wanambadilisha Yesu kuwa sanamu ile, eti ni mfano. Hajakwambia uchonge hivyo mpendwa. Masanamu hayo muweke sijui ma Christmas tree sijui nini. Pendwa, hajatuambia hayo yote. Mliyatoa wapi hiyo Christmas tree? Yesu alizaliwa chini ya mti ule. Yanamaanisha nini mambo kama hayo wapendwa? Haya mambo ya namna hii yanamaanisha nini?
Na kwa nini haya hayahusiani na wokovu whatsoever katika njia yoyote ile? Kwa hiyo ya kidunia ndo ambayo tumeyapokea sana na tunayakubali kuliko vitu vingine vyote, na ndo potofu na uharibifu na angamizo la watu wengi katika dunia hii ya leo tulionayo. Sasa kumbe shetani ndani ya dini, shetani anaongea moja kwa moja kutoka ndani ya kanisa. Shetani aongea moja kwa moja kutoka ndani ya kanisa ya dini. Shetani mpendwa, Sodoma na Gomora, wale watu wadogo, wakubwa kwa wadogo, yani watu wenye vyeo, watu wa umri mkubwa, watu wa umri wa chini, watu wa masikini. Yani Sodoma na Gomora ulikuwa hauwezi kutofautisha masikini, yatima, nini, wote walikuwa wameshakuwa magays na malesbians, isipokuwa Lutu na nyumba yake tu. Lutu mpendwa ndio alikuwa amekataa hayo yote, akajitenga mbali, akajiweka mbali nayo. Na wewe kupenda mpendwa, wanaposema, wanapotoa matangazo na amri za namna hii, jitenge mbali, kaa mbali. Sio kwamba ukae na wao, oh, uone kama ni halali, oh, ni sawa tu, haina shida. Na unasali na wao, unatembea kama wao, unaongea kama wao, unatetea kama wao. Wewe mpendwa, utakosa mbingu kwa sababu na wewe unashiriki katika dhambi ile. Maana watu wanadhani kutenda dhambi au kufanya dhambi ni mpaka uitende. Yani kama ni shoga uwe na shoga na wewe. Ukisupport kitu hicho mpendwa, na wewe ni shoga. Hey, maana uko wewe unahesabiwa au unahesabiwa dhambi hiyo. Ndio ilivyo. Usije ukajidanganya. Oh, hapana, hapana, ni wanadamu. Of course, wale wote wanaume ambao wameolewa ni wanadamu, na Mungu anawapenda na sisi tunawapenda, lakini ambacho tukubaliana nacho ni dhambi wanayoitenda. Maana hiyo inaonyesha wamepoteza utukufu wa Mungu, na ndivyo ilivyokuwa kwenye Sodoma na Gomora. Sasa wewe, yule hajazaa, hana hata mtoto, anakuambia anabariki ndoa jinsia moja. Kwa lugha nyingine, anataka wale wengine wote wawe masalibateri kama yeye. Hey, dunia yote watu tuwe na celibacy, hakuna kuzaa tena. Yesu atuhurumie wapendwa, japo haya yote yanatoka huko juu, sisi tusimame imara. Tunazo nguvu za kusimama imara hata kifo, hata mauti yatukute. Lakini nasema kisiwepo kitu chochote wala mtu yeyote atakaye kufanya wewe utenganishwe na Yesu Kristo. Maana ndicho shetani anakifanya siku hizi. Ameona, ametumia njia zote, hajafanikiwa. Sasa akasema nitatumia njia gani? Acha nitumie hawa ambao wamewapa mamlaka, waanze kuyabariki yale ambayo Mungu ameyalaani, waanze kuyakubali yale Mungu amekataa. Kweli huyu sio shetani? Kama Mungu angejua mwanamume na mwanamume wanaweza kuoana, haikuwa na haja ya kumuumba au ya kumchomoa Hawa au Eva kwenye ubavu wa Adamu, angetengeneza mwanamume, lakini akawaumba wa jinsia hii. Kwa hiyo ndugu, na wasihi katika jina la Yesu Kristo, na waonya kwamba hapa ni shetani, hamuko katika nyumba ya Bwana. Hiyo kanisa ambalo wewe unasali na unajua ndoa ya jinsia moja inabarikiwa, wewe unaishi ndani ya kuzimu, yani wewe ni umekaa jehanamu kwa asilimia zote. Maana lazima muonyeshe Mungu kwamba haya mimi nimejitenga nayo. Sasa aliyebariki ndoa ya jinsia moja atakulishaje chakula cha kiroho? Atakulishaje mpendwa?
Na neno la Mungu hapa linatuambia wazi kwamba kwa ajili hiyo, kwa kukataa Mungu, kwa kushindwa kumtambua Mungu, japo wanajua kuhusu Mungu, wanajua mengi hata ambayo wewe labda huyajui, lakini kwa kuwa wao hapa wameamua kubadili utukufu wa Mungu mpendwa, ambao hauharibiki kamwe. Mungu asa wakakipa kile kitu ambacho ni mfano wa mwanadamu, akasema Mungu amewaacha hawa, na ninyi ndio ilivyo, kwa kuwa mnazidi kupinga mambo haya, oh mnatetea, oh mna defend, oh sijui fanyeje, amewaacha na ninyi mwende huko huko. Anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu. Kwa hiyo amewaacha mkafuate uchafu, uchafu mkafuate. Akasema hata mkaribiane heshima ya miili yenu, ya miili yenu. Mwanamke anaacha matumizi ya asili, yaani mwili wake mwanamke anakubali aingiliwe kinyume cha maumbile. Ndio inasema hapa matumizi ya asili. Kwa hiyo akasema hizo ni tamaa za aibu, aliwaacha Mungu waingie huko. Kwa hiyo mwanamke anakubali fanya mambo kinyume na maumbile jinsi Mungu alivyoumba. Isakari ya rabasatata londe sekere borabarabasa. Pendwa, tumtafute Yesu akingali anapatikana. Tafuta Yesu, acha kukimbilia Katoliki, Pentekoste, sijui unani, Baptisti, Lutheran, sijui KKT, PPCTT, lala, vyote hivyo, MM wote, vyote hivi. Pendwa, kimbilieni kwa Yesu, maana wakati na nyakati ambazo tuko nazo sasa hivi hakuna awezaye kukusaidia, sio mchungaji wako. Kitakacho kuokoa wewe ni yule ambaye uko naye ndani yako, na kama sio Yesu hautasalimika, haujafika mahali sahihi, haujafika mahali salama. Kwa hiyo unamtaka Yesu Kristo, lazima uwe na Yesu Kristo kubakia salama, vinginevyo, maana kama mtu ambaye onekani mwenye hekima, ambaye amesoma sana mambo ya Mungu, yamejaa kichwani. Na ndio maana siku zote nawaambia wanadamu na watumishi wengi siku za leo wana Mungu kichwani, moyoni na nafsini mwao hawana, na ndio hao hao hawana hofu ya kufanya uasherati, uzinzi na mambo ya ajabu ya giza kila aina, kwa sababu mioyo yao ni ya ujinga na imefunikwa na giza, imetekwa na giza. Mwanamke anakubali kubadili matumizi ya asili, atumie kinyume. Mwanaume anaacha ile hali ya kusema mimi nataka kutafuta mke ambaye atakuwa mke wangu, mwenzi wangu, ubavu wangu ambao naukosa. Dhambi hii mpendwa, dhambi hii ni mbaya sana, na kanisa kubariki kitu cha namna hii sehemu yoyote ya dunia. Hii sio kanisa, nikwambie wazi, muwe mnaongozwa na msomi wa kwanza wa theolojia ambaye anajua mambo ya Mungu. Hakuna yeyote, na nikwambie wazi, hakuna yeyote ajuaye mambo ya Mungu na kama sio Roho wa Mungu. Haya wewe umejaza kichwani ni mawazo ya mtu alipampu, ni kama vile unaenda university, unaenda chuo, unaenda sijui nini. Yale yote ni mawazo ya mtu alijaza kichwani mwako, na ndio maana utumishi wa kweli unahitaji Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Lakini leo shetani amefika duniani, shetani ameingia ndani ya kanisa, ameingia mpendwa, hajalishi. Shetani mpendwa anaweza kutumia mtu yeyote.
Maana watu wengi mnasema Mungu anaweza kutumia mtu yeyote au kitu chochote, na ndivyo shetani na yeye anaweza kufanya hivyo. Yeyote ambaye amefungua kana nafasi tu, na shetani hahitaji ruhusa kutoka kwa Mungu. Akishaona mlango uko wazi anaingia, na akishaingia, wewe asikudanganye mtu, haitakuwa rahisi. Sasa wanaume wanaacha hali ya kutafuta mke mwenza, kutafuta mke, anatafuta mwanaume mwenzake. Tamaa zinawaka za ushoga, na anasema Mungu akawaacha wafanye na mengine yote maovu wanayotaka. Maana asili ya Mungu ni kwamba halazimishi. Akikulazimisha wewe ujue kwamba ulikuwa umeshindikana, au wewe kuna kitu Mungu anataka ukifanye kwenye maisha yako, lakini halazimishi, halazimishi. Kwa hiyo amewaacha mwingie kwenye uchafu na takataka. Anasema tamaa za aibu mkafanye zote mnazotaka, hata mzibariki ndani ya makanisa. Lakini Mungu anachosema ni kwamba hivi siku ya leo anasema hata mkibariki, hata mkikubali, hata mkiondoa ndoa ya watu wa jinsia mbili, mke na mume, mkakubali tu ndoa ya jinsia moja, mkabariki hayo yote, ukapa na sacrament zote na vyote mkafanya, Mungu anasema mimi nilisharani hayo, na hawezi kubadilisha, hawezi kubadilisha. Na wote mlio katika kundi hilo mnaenda jehanamu, maana mnashiriki dhambi hiyo bila hata kujua. Wewe kama ulijua ni dhambi, ulipinga, ulipinga. Kwa nini ulikubali? Kwa nini mnazidi kukaa hivi? Watu wengine wanadhani kwenda mbinguni ni kukubaliana yote yanayotamkwa au yanayofanywa. Mitume na nabii wangefanya hivyo, hata siku ya leo ungemkuta nabii Isaya, ungemkuta nabii Elisha na Elia, ungemkuta hapa labda. Wakina Paulo labda ungekuta hapa, wakina Yohana Mbatizaji labda ungekuta hapa, lakini hawakukubali mambo hayo, walikataa wakasema huu ni uchafu, taka taka, kama na sisi tunavyosema siku ya leo kwamba hayakubaliki. Kwa hiyo na ninyi na ninyi na ninyi lazima msimame, mseme he, huyu amekosea, amepagawa, ameshakuwa mtumishi wa shetani na sio tena mtakatifu, ni mchafu, kafiri aliyekafirika. Mtu yeyote anayefanya hayo, watabarikije? Mwanaume anayeoa mwanaume mwenzake, Sodoma na Gomora hii ndani ya kanisa na dhehebu lenu, wewe unajua ni la namna gani au ni lipi? Maana watu hawa wa ndoa ya jinsia moja sio kwamba wanabarikiwa tu katika kanisa Roman Catholic, makanisa mengine yapo. Unaona Mabaptist unakuta bendera zao za magezi zinapepea, wanasema tunakubali mtu kuchagua anachokitaka na kuwa anachokitaka, kwa tunawasupport, njoneni. Na mimi nataka niwaambie wazi kwamba yeyote anayefanya haya ni shetani na ni guarantee. Hii ni kitu ambacho na kuhakikishia kadri Roho wa Mungu ananiongoza, 100% hakuna atakayeona mbingu ndani ya makanisa hayo, makanisa. Na ndio maana nakwambia toka, kimbia. Maana wanadamu wa Mungu amesema amewacha maovu yote ya kila aina. Anasema wanaume vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke, wanaacha matumizi ya mwanamke ya asili, wakawakiana tamaa. Kwa hiyo wanaanza kutamaniana wanaume kwa wanaume. Angalia shetani alivyo mbaya. Maana shetani amejaribu njia nyingi, akaona hawezi kufanikiwa kiurahisi, lakini kwa hili mnazo, maana kanisa ambalo ni waumini wengi duniani limeanza. Makanisa mengine mumesimama wapi? Mambo haya yahubiriwe na yasemwe makanisani. Hii ni Rumi ya zamani, Rumi ya zamani mpendwa, mambo ya kishetani. Hakuna siku Rumi ilishakuwa ya kweli Kumtukuza Mungu wa kweli. Pagani na ushetani na miungu ya kila aina. Na ndio maana neno hili limekwambia kwamba wameacha, wamekataa kabisa kumtukuza Mungu na kumtambua Mungu aliye hai, utukufu wake wakaubadilisha, wakauleta kwa utukufu wa wanadamu. Na ndio ninyi mlivyo. Yani mnamwona ni papa, yani ni mtakatifu hata we, hakuna aliye mtakatifu duniani. Yeyote anayeishi maisha matakatifu anawezeshwa na Yesu, lakini waweza kusema huyu ni mtakatifu. Mtakatifu anayebariki ndoa za jinsia moja. Mashetani wote ninyi. Nasema hivi na siogopi mpendwa, nasema wazi kwa sababu nina huzuni sana. Watu wamekaa kimya, wanaona kwamba hawajui kinachoendelea, lakini hii yote ni ile mipango ya dini hii moja, imani moja, dunia moja, pesa moja au fedha moja. Haya yote ni maandalizi, na ndio mateso mtayaona ninyi ambao mnabweteka bweteka, ninyi ambao mnakuwa kama sijui vinani mizimu mizimu fulani hivi, hamtaki kukomaa na kuwa jasiri. Mjue mtu aliye na imani anasema hadharani, sio kujificha ficha. Wokovu wa mafichoni, yaani mpaka watu wajue umeokoka waje kukuwinda kwanza kama vile sungura. Huo sio wokovu. Wokovu wa kubaliana na lolote linalosemwa, hata yale ambayo hayako, hata yale ambayo hayaendani na neno la Mungu au yako kinyume na maandiko matakatifu. Huo sio wokovu, sio wokovu, na huwezi kufika mbinguni mpendwa. Yesu hajatuambia tuokoke na tuendane na haya yote na mamlaka zote ambazo zinatoa mambo machafu wanaoikataa kweli kwa ovu. Neno la Mungu haliambii hivyo mpendwa, halisemi hivyo. Sema pinga yote haya. Awe amesema nani? Awe ni rais wa Marekani, wa Urusi, wa wapi, wa Uingereza, Ufaransa, Holland, sehemu yoyote ile, akifanya kinyume na neno la Mungu, namwambia mpendwa, mimi niko radhi kufa, lakini siabudu hayo unayosema. Yale ndio akina Meshaki au akina Meshaki, Shadraki na Abednego mpendwa, walifanya, sio kwamba walilazimisha wafe. Maana watu watakufundisha hekima za wanadamu kwamba wewe si ungekubali tu, lakini moyoni haujakubali. We usifanye hivyo, hiyo ni dhambi, ni dhambi mpendwa, dhambi. Sasa ninyi mnasema oh, sisi tunasali tu, kwa hiyo hayo aliyosema hatuhusu. Hayakuhusu. Kila ni chama, ni jumuiya, hiyo ni kitu kimoja. Kwa hiyo mnayofuata ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo yale yote mnakubali na ninyi, inaweza kuwa direct or indirect. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo ambayo itawapeleka wengi wengi jehanamu, na mnaenda kweli kuzimu ukiwa ndani ya dini, ndani ya kanisa. Kwa hiyo mpendwa, jichunguze, jichunguze mpendwa, jitathmini wewe siku ya leo, useme na je, nina Yesu au nina dini fulani? Ni mimi ni wa kanisa fulani? Maana Wakristo wengi, walokole wengi wanashindwa kujua kuwa Mkristo, kwamba kuwa Mkristo ni kuwa na Yesu Kristo. Yaani umekaa ndani ya Kristo Yesu, sio ndani ya kanisa. Na ndio maana wengi wenu mnaojidanganya, oh, mtu hawezi kuokoka ukashindwa kwenda kanisani ufanye. We soma na mazingira ulipo. Kwani hii ni sehemu ya kwenda? Wanaanza kubariki mashoga, utaniambia niende huko? Aelewa maana ya kanisa ni nini. Kanisa sio ule mkusanyiko wa watu, au niseme kwamba kanisa sio lile jengo ambapo watu wamekusanyikia mule. Hapana, kanisa ni sehemu yoyote ambapo wewe na mimi tumekusanyikia, hata ikawa nje. Yeye ni kanisa, ni dini, asio dini, ni kanisa ambalo Yesu akija analichukua na analitoa mbinguni, anaenda nalo. Lakini yeye nyumba na hizi institutions wameweka masheria, makanuni, mifumo yao ya utawala, ya kuhubiri, ya kufanyaje. Haya yote mpendwa, Sio kanisa, sio kanisa hayo. Huo ni udini ambao ndani yake ndio tunaona upagani. Shetani anakuja anaonekana ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Kwa hiyo mpendwa, anasema neno la Mungu tuambia wazi kwamba watu wamekuwa waovu to such a point kwamba wanafikia kiwango cha kuvumbua na kubuni njia ya kuleta maovu ya kubariki, na Mungu amewaacha yote haya kwa sababu akili zao na mawazo yao hayo na tamaa zao ziko huko. Mungu akasema nendeni, fanyeni hayo yote. Lakini mpendwa, wewe usisahau kwamba ghadhabu ya Mungu iko juu ya watu hawa. Haijalishi ni mtu gani, amesema nani, amefanya nani, yeyote anayefanya kinyume na Mungu, asiyetenda mapenzi ya Mungu, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba watu wa namna hii wanaokimbilia hizi tamaa za mwili, ambao wanajua ya Mungu na wameyakataa tu kwa kujua, anasema walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, na ndio maana amewaacha wafanye yasiyopasayo, yasiyowapasa. Lakini akasema kwamba mpendwa, watu wote watendao haya maovu mengi tu wamewaacha mfanye yote ya kila aina, kama ni fitina, kama ni ushoga, kama ni urawiti, kama ni nini, wao ubaya wa kila aina na machafu yote. Akasema watu wa namna hii wanajua haki yao wanayostahili kwamba ni kifo, kifo. Maana mpaka mmefikia kuja na njia mbalimbali ambazo dhambi kisemwa au kiingizwa, mnaona kwamba sio dhambi, ni kitu cha kawaida, ni haki ya binadamu. Wana haki yao ya kuchagua, ya kufanya wanachokitaka, inakubalika katika jamii na sisi tunaikubali, ni kanisa. Pendwa, huu ni ushetani, na Mungu anasema siku ya leo kwamba hao wote wanaenda jehanamu. Na wewe nakwambia siku ya leo, kimbia, jitenge na watu hawa, kaa mbali na wao, kama vile Lutu ambavyo alikuwa amejitenga na watu hawa. Japo alikuja wakazingira nyumba yake, malaika amefika pale, wao walitaka wanamwambia na yeye, kwa hiyo na yeye walikuwa wanamwachacha tu, lakini unaona wakamwambia kwa kukataa, kuwakatalia wanachotaka wakifanye, wanamwambia tutakutendea kibaya zaidi ya kile tunawatendea watu hawa. Kwa hiyo mpendwa, labda huenda na ninyi kanisani kwenu, wao viongozi wenu ambao mmewapa vyeo vya juu, mwisho wa siku wakaanza kubariki ndoa za jinsia moja, labda na wao walipata vitisho, wakasema tutafanyia zaidi ya vile sisi tunafanya. Wakasema he, ngoja na sisi tukubali sasa tuache. Lakini Lutu yeye hakuwakubalia, hakuwakubalia mpendwa. Kwa hiyo na wewe katika siku ya leo nakwambia, kaa macho, kaa macho mpendwa, toka hapo ulipo, kimbilia kwa Yesu, njoo kwa Yesu, kaa kwa Yesu, ongea na Yesu, acha kuongoze, usiongozwe na mwanadamu. Maana wanadamu siku za leo tunaamini kwamba huyo niongoze na mtu fulani, aniongoze huyu wa kiroho, aniongoze huyu wa kiroho. Pendwa, amekwambia Mungu. Maana sisi tukisha kwisha kumjua na kumpokea Yesu Kristo, yeye afanyike kuwa Bwana na Mwokozi, awe mfalme wa falme katika maisha yetu mpendwa, na sio mwanadamu. Lakini ninyi mumeacha wanadamu, wanadamu wakachukua nafasi hiyo ya Yesu. Na ndio maana tunapoambia maneno haya unaona kama ni puzi, kama vile wakwe watarajiwa wa Lutu aliwaambia Sodoma na Gomora inaangamizwa, twende tuondoke, tuokoleke sisi. Akamwambia we mzee, wewe acha hayo. Akasema hiyo ni mizaa yako bwana, hatuko tayari, maana mambo hapa ni matamu sana. Tamaa zao. Kwa hiyo ya Mungu akaacha, wanajua, wakasema hapana bwana, tuache haki za binadamu, tuache nini watu wafanye. Na Mungu akasema haina shida, na waacha muwe fanye mnayotaka, lakini jueni, kama mkijua wazi ya kwamba mshahara wenu Ni mauti, ni kifo cha milele, cha milele. Kwa hiyo wewe ambaye bado unang'ang'ania, unajua shetani ameshafika ndani ya kanisa lako. Oh, bado unakaa pale unasema, oh, hapana, mimi nimezaliwa humo, nimebatizwa humo, nimepewa sakramenti, nimesakramentishwa, nimefanyaje, niko hapa. Wewe sasa unaona shetani ndio anakuongoza, akuongoze. Wewe ukae useme hapana, oh, mimi ni kweli, mimi hapa niko salama, oh, mimi nimeoa na ndoa nimefungia hapa, oh, nimezaa watoto, sijui tangia niwe mtoto Sunday school, oh, sijui manini manini, mafundisho nini. Wewe acha macho yako ya kiroho yapate kuona na masikio yako ya kiroho yapate kusikia, uyajue yanayoendelea mpendwa. Maana wengi wenu mmepofushwa, macho yenu ya kiroho hayaoni, mmekuwa wa dini na sio wa Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe wa leo umekwambia wazi kwamba ondoka, chukua jamaa zako na ndugu zako wote, mtoke ndani ya dini na kanisa hilo, mkae mbali, mkae mbali mpendwa, kaeni mbali na mbali hapo mnapokaa, mkae salama, ni ndani ya Yesu Kristo na sio sehemu nyingine. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Niamini kwamba umebarikiwa na utabadilika na utachagua kukaa ndani ya Yesu Kristo aliye hai na sio dini. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.